Baadhi maeneo ya Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwenzetu John Wanyama alikuwa anafuatilia shughuli hiyo.
Kaunti ya Uasin Gishu, na wakazi wengi wamejitokeza kuja kutoa sauti yao kuhusiana na mswada ambao uliwasilishwa bungeni. Wako hapa, tusikie wanasema nini. Ndugu yangu, leo umefika hapa, imekuwaje?
Asante sana Bwana Wanyama, nataka nichukue nafasi hii niambie watu wa Uasin Gishu asante sana kwa kuja kwa wingi ili tuunge mkono rais na tuunge wajumbe wale walikuwa bunge kwamba yule mtu ambaye aheshimu Kenya, ambaye anataka kuleta ukabila, anataka kutugawa kwa msingi ya mlima, sijui watu gani wengine. Sisi kama watu wa Uasin Gishu tumekuja leo kupiga kura, tuseme Deputy President aende nyumbani, tupewe Deputy President ambaye atajali maslahi ya Wakenya. Na tuko tayari na tunataka tuseme Kenya ikuwe moja na tunataka amani. Hatuna furugu, Uasin Gishu iko na amani ya kutosha.
Kwa majina naitwa Jeptirgei.
Patie nafasi aongee.
Mimi naunga mkono mswada ambao ulipitishwa na wabunge kwamba Deputy Rais ambaye amekuwa ni anatumia ukabila kwamba aende nyumbani. Watu wa mlima, they are not special Kenyans than other Kenyans. We are all Kenyans. Deputy President is a symbol of unity. Na kama anataka mlima, tufungue aende akuwe pale mlima atetee watu wake wa mlima. Sisi wa Kenya wengine tujitetee na Mungu atutetee. Tutafute deputy mwingine ambaye anajali wa Kenya wote. We are all of equal interest in Kenya. So Deputy President aende nyumbani. Kama wakazi wa Eldoret tumesema mapema na asubuhi aende nyumbani. That is all.
Yes, kwa majina ni Jonathan Martin. Kwa maneno ya leo tumeamua ya kwamba Riggy G aende nyumbani bila kupingwa. Tunaunga wale wabunge ambao wako kwa parliament ambao walipitisha juzi ya kwamba Riggy G aende nyumbani. So leo tumefanya ile yetu, tumemaliza, Riggy G nyumbani.
Kwa majina anaitwa Bwana Shillington Ruto, kiongozi wa vijana katika jimbo la Uasin Gishu. Kwa hivyo hoja ambayo iko mbele yetu, tumegundua kwamba wabunge vilevile wamesema kwamba bwana naibu rais wa nchi ya taifa ya Kenya aende nyumbani. Vivyo hivyo tunaona seneti watashikilia mshinikizo huo huo. Kwa hivyo sisi kama wana wa nchi hii ya Kenya tunataka kusema ya kwamba tumeona kwa hatua moja, mbili, tatu, naibu rais anasahau haki yake kikatiba kwamba yeye ni naibu wa nchi ya Kenya, sio eneo moja la mlimani. Kwa hivyo yeye ni makosa ambayo tumethibitisha, na si mara moja, mbili, tatu, ni zaidi ya hayo. Kwa hivyo tunaona kwamba mbali na kwamba tumegundua yeye si shetani, yeye ni binadamu, amekosea, lakini kosa si kosa bali kurudia, lakini amerejea mara kadha wa kadha. Na kama ndovu amesema Riggy G aende, sisi vinyangarika ni nani tukatae?
Hatujalazimishwa kusema ya kwamba naibu wa rais atoke. Ile mambo ambayo imefanya tukubali ya kwamba naibu wa rais atoke ni kwamba tumeona akiongea nyuma ya president, na president akishaongea inaonyesha ya kwamba mambo ambayo president amesema ni pamoja na ya naibu wa rais. Lakini naibu wa rais alienda Mombasa akaongea baada ya president. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba alikuwa na jambo lingine ambaye haikuwa sahihi kwa Wakenya.
Kinachomtoa Rigathi kwenye ofisi ya kuwa naibu wa rais ni hulka yake, ni tabia yake, kwamba nilikuwa natarajia afanye anayofanya rais, kwamba rais ni mkubwa wake, akisema rais lala alale, lakini kwa muda amekuwa akizungumzia mlima. Wapo watu wanaotoka eneo la mlima wanaishi na sisi hapo kwa amani. Kwa hivyo, kwa ufupi, anataka kuleta furugu, anataka kutenga Wakenya kwa msingi wa ukabila. Nipo hapo kwa Riggy G ya kwende. Naam.
Jina naitwa Daudi Kipchumba, hata mimi ni mkazi wa Eldoret, Uasin Gishu. Kwa maoni yangu, Riggy G asituambie mambo ya kusema ati milimani na maneno ya ukabila. Tunaomba Riggy G aende nyumbani, apumzike, mtu mwingine ashikilie ambaye anachunga Kenya yote nzima. Sisi tunasimama na rais ama, na watu wengine wamesema Riggy G aende. Tunasema Riggy G aende.
Okay, kwa majina naitwa Joseph Chumba. Mimi ni mkaaji wa Eldoret Uasin Gishu. So nafikiri yale ambayo yanaendelea ni lazima kwamba Riggy G aende parking kwa sababu unaona yeye alijiengage kwa ile inaitwa elective mood. Yeye hakutoka katika ile hali ya kuomba kura.
Aliendelea tu kujiprofile as a kingpin of the Central Province, lakini yeye hakujua kwamba yeye amekuwa public officer. Kwa hivyo yeye hakuwa national figure, akaanza kudivide people, kuprofile people. Kwa hivyo yenye tunasema ni kwamba yeye sasa atoke. In fact, the best thing he can do ni kuresign ndio save his political future, ili in future contest a seat, labda huko apate kura ya kuwa governor huko ama MC huko penye anatoka, mahali ambapo atakuwa comfortable, ama arudi awe member of parliament. Otherwise, mimi ni vile ninavyoona mambo yake si mazuri. He has to be sent packing the earliest day possible. Thank you very much.
Asante sana. Vile umeweza kusikia wale wanasema kwamba wote wameweza kukubaliana kwa kauli moja, wanasema kwamba wamepiga kura yao ama wameweza kutoa maoni yao, na wanasema kwamba ni wakati mwafaka naibu wa rais Rigathi Gachagua aweze kuondoka, nafasi hiyo iweze kupewa mtu mwingine ambaye pengine atashikilia wadhifa huo na kumheshimu Rais William Ruto. Haya ni ya kutoka kaunti ya Uasin Gishu, lakini bado tuko hapa, tutakuja kwenu kuwapasha ni yapi ambayo pengine yatakuwa yamekuwa yametokea katika eneo hili. Kwako studio.